Narudia, kwa kuwa Twaweza ni taasisi inayothamini midahalo na ni taasisi inayofadhili midahalo inayohusiana na uchaguzi huu mkuu, tunawaalika katika mdahalo wa kutetea taarifa yao. Mdahalo huo utawajumuisha wataalamu wenye kufanya tafiti kwa kutumia takwimu. Kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi huu mkuu wa 2015 watakuwa na nafasi moja ya uwakilishi. Rai kwa wapiga kura na wananchi wote. Utafiti huu hauna nia njema kama vielelezo vinavyoonyesha hapo juu kwa uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Hivyo tunawaomba wapiga kura wote wasitilie maanani taarifa hii. Na sisitiza, tunawaomba wapiga kura wote wasitilie maanani taarifa hii, bali waikatae. Muitake taasisi ya Twaweza au tuitakie taasisi ya Twaweza ujasiri wa kukataa kutumika tena na Chama cha Mapinduzi. Kwa Watanzania wote, tuendelee kuikuza na kuilinda amani yetu kama mboni ya jicho letu. Tusikubali kamwe kusikiliza propaganda za kuvuruga uchaguzi huu mkuu. Hakuna kitendo cha kuvuruga au vurugu kinachoweza kuleta maendeleo endelevu. Na tunasisitiza hii kwa sababu nakumbuka sisi tarehe 15 tulipozungumzia kuhusu midahalo, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakasema sisi tunahitaji, wakajibu wakasema hawahitaji midahalo ya vyama, wanahitaji midahalo ya wagombea. Lakini wakajichanganya zaidi wakasema wameshapewa mialiko wiki tatu zilizopita, wameshapokea mialiko. Sisi tunao mwaliko na wao wana mialiko wiki tatu zilizopita. No, CCM ndio inasemea hizi taasisi kwamba wameshaleta mialiko kwa mgombea wetu wa urais. Niwahakikishie Watanzania hakuna taasisi yoyote iliyoleta mwaliko kwa mgombea wetu wa urais. Haipo. Alafu kwa nini sisi tulisisitiza midahalo ya vyama? Kwanza tuliwasikiliza mgombea na hasa wa Chama cha Mapinduzi tangu uteuzi wake ndani ya CCM akisema mimi sisemi chochote, mimi nabeba ilani ya CCM. Sasa ilani ya CCM, yeye sio msimamizi wa ilani. Na tukaomba Watanzania yasije yakatokea tena kama yale ya katibu mkuu wa CCM kwamba chama chake kina baraza la mawaziri mizigo, chama chake serikali ni legelege, serikali yake ni dhaifu, wanaomba mawaziri mzigo waondolewe. Tukasema hebu tuanze midahalo ya ilani zetu za uchaguzi tuone zinafanyaje kazi zake. Wao wakasisitiza kuna mialiko zaidi ya wiki tatu zilizopita. Huko wapi huo mwaliko? Tulitumiwa na nani huo mwaliko? Tulivyosisitiza tunaomba midahalo. Sasa mdahalo hauwezi ukapangwa na Chama cha Mapinduzi na Twaweza, alafu akasema eti njooni kwenye mdahalo wakati mwenyekiti wa mdahalo huo unapangiwa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi. Wangekuja watu neutral tu ambao wakufanya utafiti huo. Hali kadhalika walisema wao wamesha utafiti wao wa ndani, mgombea wao atapata asilimia 69.3. Utafiti wao wa ndani asilimia 69.3. Ukiona zile asilimia 69.3 walizotoa ndizo hizo zinazofanana na hizi za Twaweza. Asilimia hizo ndizo zinazo. Sisi tuna wataalamu wa nje wala sio wa Tanzania. Kuna wataalamu wa humu ndani tumewapa kazi ya kufanya utafiti, wamefanya utafiti. Tuna wataalamu wa nje tumewaomba wafanye kazi ya utafiti, wamefanya utafiti. Kuna online tafiti mbalimbali zinazofanyika. Tunajua wataalamu wenye nani, wamiliki wa line za simu wako takriban milioni 27 28. Lakini wale ambao subscribers walio kwenye internet, kwenye line za simu hizi ni takribani ambao wa uhakika milioni 10. Ukiangalia zile utafiti online unaonyesha Mheshimiwa Edward Lowassa ana asilimia 79. Lakini wataalamu wetu wa nje tuliowaomba kuja kufanya utafiti hapa walitupa asilimia 74 ya Mheshimiwa Edward Lowassa atashinda kwa asilimia 74. Wataalamu wetu wa humu ndani wakatuonyesha kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa atashinda kwa asilimia 76. Kuna hao wa nje wametuonyesha asilimia 74, wa humu ndani wametuonyesha asilimia 76, online wanaonyesha asilimia 70 na 9. Lakini sisi hatukupenda kuchoka na ni takwimu zetu za ndani na tunazo na vielelezo, mapie chart, histogram, na tumeuliza maswali mengi tu. Wamefanya utafiti. Sasa utafiti za kimataifa zimetuonyesha hivyo 74%. Watafiti huku ndani ambao ni credible, wataalamu kweli kweli, wametuonyesha 76%. Online imetuonyesha 79%. Sasa zile unaweza ukazilinganisha zote hizo kwa pamoja. Sasa hizi tafiti za Twaweza, tafiti za Twaweza ambapo hata mtoto mdogo unaona hiki ni kichekesho cha kutoa tafiti za namna hiyo. Tunaomba Twaweza na wale wote wanaoshirikiana nao na wale wote wenye nia ovu, tufanye kazi hii kwa uadilifu, tuwe wa kweli, kwa sababu nchi hii ni yetu sote. Hatuhitaji kutoana ngeu. Tumefanyiwa mambo ya kila aina ya vurugu, bado tunahubiri amani, tunahubiri utulivu, tunahubiri tulete Watanzania pamoja. Lakini niwahakikishieni Watanzania, takwimu za namna hii wala zisiwape shaka kubwa. Mnakumbuka hata tafiti nyingine za nchi za ulimwengu wa tatu zinavyokuwa za ajabu ajabu.